Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mbele yenu nadhani kuna mti mnauona unaitwa mgomba au mdizi. Hili ni toto la mgomba au la mdizi. Hili toto lina maajabu mengi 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 makubwa. Hakika muda wote ukija unalikuta lenye kuinama hili. Lina kazi nyingi, linafunga mji, linaua hili dude, linafarakanisha, linafunga mji, linafunga midomo ya watu, linafunga maneno ya watu. Lakini leo nataka nikupe faida kuhusiana na toto hili la mdizi. Ndugu yangu, ukihitaji kumfunga mke wako, ukitaka kumuinamisha mtu yoyote unayemhitaji, akiwa ni mume au akiwa ni mke, ainame kwa namna gani? Ainame kwa kumkusudia awe ni mkimya, awe ni mpore, awe si muongeaji, awe ni msikivu mbele yako na mbele ya yale ambayo utakayosema. Ukitaka kuifunga kazi, ukitaka kuwafunga watu kwenye kazi zako, shughuli zako, basi toto hili huwa linatumika sana kufanya kazi hiyo. Sasa ndugu yangu, nakupa faida vile utakavyo. Kama utahitaji kuwafunga watu, basi utanitafuta katika komenti zako. Lakini leo faida ninayoitoa ni moja, kumfunga mume wako, yani kumtuliza mume au mkeo katika utulivu mzuri, awe ni mwenye kukutii mke au mume wako, awe ni mwenye kuacha habari za kutembea tembea ovyo, aache habari za kwenda kwenda kwa majirani ovyo, aache habari zile ambazo wewe uzihitaji, uzipende, azifanye. Sasa wanataka kumwachisha wewe. Njoo katika mti huu katika siku ya Jumamosi, katika siku ya Jumamosi, katika saa ya dhohari ile ya mchana, yani siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana. Wewe ndugu yangu usiyejua siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana katika ule muda wa zohari, basi mimi nakwambia njoo katika muda wa saa 8 ya mchana katika siku ya Jumamosi. Lichume jizi hilo, yani chuma saa 7 na dakika 30. Nenda nayo nyumbani kwako. Ukishakwenda nalo nyumbani kwako, chukua kivuli cha huyo mtu ambaye anaitakiwa kivuli chake, kiingize katika kitambara cheusi kidogo, alafu litoboe hilo katikati. Ukishalitoboa hilo, ziba na nta, zungumza unayoyataka, funika na kitambara cheusi, lifunge na kitambara cheusi, alafu lizikie mlangoni kwako. Utaona maajabu ya hayo utakayokusudia. Kama ulikuwa ukikusudia vyovyote vile utakavyokusudia ndivyo litakavyotokea. Maajabu ya toto hili la mti wa mdizi. Nadhani tumeelewana. Unalifukia pale ambapo ulipopahitaji kukaa hili dude, mfano mlangoni ama uwanjani. Chukua kivuli chake kile, kifunge na kitambara cheusi, toboa hilo dude katikati, patikane tundu, kiingize kile kitambara cheusi, funga hilo dude, lizibe pale. Ukishatoboa ziba na nta, alafu funga na kitambara cheusi dude zima tena, alafu chimba uwanjani kwako, litilie nia uitakayo kuhusiana na huyo unayemhitaji, awe ni mume awe ni mke. Hakika mtu huyo itakuwa ni mwiko kutoka vile ulivyonuia. Haya ni maajabu yanayopatikana katika tunda hili, na ukihitaji maajabu hayo ya biashara, ya kufunga nyumba, ya kuwafunga watu, utanitafuta katika komenti na mimi nitakuelekeza, ama nitakuja kutoa somo lingine linahusiana na mada hiyo. Ndugu yangu, nakushauri kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uweze kujipatia masomo yetu ya Sharifu Teacher kila kesho. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.